Inaonekana chama ODM iko hatarini kupeleka sokoni kuuzwa, kwa sababu maadama mzee wetu kabla hata hajaondoka na bado yuko hapa tu, walaghai wameanza kampeni. Wale walaghai waliangusha watu kwenye uchaguzi, waporaji wameanza kampeni ya kupeleka chama kwa soko, wanunue kama mali yao kama mbuzi, alafu wauze tena, kwa sababu tamaa ni pesa. Hao watu afai kabisa waingize kwenye chama, haistahili kabisa, kwa sababu chama nataka watu uko na sifa na watu ambao uko na hadhi. Kuna watu coast iko watu ambao wanaheshimika kama hii bunge ya Kilifi, nini ni gavana ya Kilifi, hii bunge Mboko, kuna bunge hizi ya Malindi, kuna gavana ya Mombasa, kuna watu ambao wanaheshimika bande ya Coast. Na sehemu hizi ya Nyanza kuna watu ambao ya kutegemewa, watu ambao wana ahadi kama hii gavana ya Homa Bay, hii mama, kama gavana ya Siaya, former gavana ya Kakamega, gavana ya Uarati ya Kisii, seneta ya Narok. Kuna watu wenye kuheshimika. Walisema chama wasiingie kwa mkono walaghai waporaji wenye tamaa ya pesa ambao hawana. Kwanza tunaomba madaktari. Madaktari ni watoto wetu, wale watu naumia ni wazazi yenu, wengine ni dada yako, wengine ni mama yako. Kama unashindana na serikali, sasa watu naumia. Waswahili sema ndovu mbili akishindana nyasi ndio naumia. Wenye kuumia ni wananchi ambao hana hatia.